Kuhusiana na serikali kuvunja mikataba, moja niseme wazi kwamba mikataba mingi ambayo inavunjwa serikali ya awamu ya 5 ni mikataba ambayo haikuingiwa kwenye awamu ya 5, ni mikataba mibovu ambayo iliingiwa huko tulikotoka. Hiyo jambo la kwanza. Lakini pili, inafahamika kwamba kwa muda mrefu kama nchi tumekuwa tukiingia mikataba mibovu na kiholela, na ilikuwa ni moja ya hoja kubwa kwenye bunge na ni hoja kubwa uraiani kwa muda mrefu. Sasa uamuzi wa serikali kuvunja mikataba mibovu ni uamuzi wenye tija kwenye uchumi. Chukulia mfano kuvunja mkataba mbovu kama wa Symbion, kampuni ya Kimarekani ya Symbion ambayo asili yake ni Dowans, ambayo Dowans asili yake ni Richmond, na Watanzania wote wanajua kilichotokea katika mikataba hiyo. Mkataba huu kwa kuvunja peke yake, kusoma ripoti ya CAG, kwa kuvunja tu mkataba peke yake tunaokoa takriban dola milioni 6 kwa mwezi ambazo tulikuwa tukilipa kama capacity charges. Sasa dola milioni 6 ni zaidi ya bilioni 15 kila mwezi ambazo zilikuwa zikilipwa kwenye kampuni kama hii. Sasa kampuni kama hii kulipwa fedha nyingi kama hizo na kwa mkataba mbovu, uamuzi wa serikali kuvunja unatija kwenye nchi. Hapakuwa na sababu yoyote ya kulipa madeni makubwa kama hayo yasiyo na msingi katika muktadha wa kisheria, lakini vile vile katika muktadha wa maslahi ya nchi. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo jingine katika kuvunja mikataba hii, huko tulikotoka tulikuwa tuna tendency ya watu wanalipa mikataba kienyeji, kiholela, kwa siri, na wakati mwingine wanachukua 10% kwenye ulipaji wa mikataba huko. Mfano mzuri mkataba wa Dowans. Dowans tulipata kulipa huko tulikotoka ya awamu ya 4 dola milioni 94 ambazo zaidi ya bilioni 200 London huko tulilipa kinyemela. Sasa zama za serikali kulipa madeni ya hovyo kiasi hicho hazipo tena. Kwa kama kuna mtu anatumwa aweke pressure serikali ilipe madeni kiholela na ya hovyo, haiwezekani. Serikali inayojali wananchi wake inaangalia gharama ambazo inazitumia kwenye kupata huduma kwenye makampuni na mashirika kama hayo. Ukiangalia kwa mfano TANESCO huko tulikotoka, kwa sababu ya mikataba mibovu ilikuwa inajikuta inashindwa kujiendesha na inahitaji msaada wa serikali wa mpaka bilioni 400 kwa mwaka kuweza kujiendesha. Leo TANESCO ile ile kwa sababu ya udhibiti na uongozi thabiti, sasa TANESCO inaweza ikajiendesha yenyewe na ikapata faida ya bilioni 9 kutoka hasara za takriban bilioni 400 kwa mwaka. Kwa hii ni tofauti kubwa sana. Hii ni tofauti kubwa sana. Mikataba mibovu ni sharti ivunjwe kwa sababu haina maslahi kwenye nchi. Ukisoma research zote duniani zinaonyesha sekta ya nishati hii ni sekta ambayo wanasiasa wengi wameitumia kutafuna fedha, kupiga fedha. Tuna awamu ambayo sasa inavunja kabisa huo mwenendo wa sekta ya nishati hii kutumika kutengeneza fedha kwa wanasiasa wengi kama huko tulikotoka na kama ambavyo inavyoonekana kwenye nchi nyingi za Afrika. Hoja kwamba serikali ya awamu ya 5 kwamba ina ufujaji na kwamba inashindwa usimamizi katika usimamizi wa uchumi. Hii hoja katika hali ya kawaida, kwanza kwa macho ya kawaida tu inaonekana kabisa kwamba msingi wake ni dhaifu sana, na kwa sababu za ndani ambazo zinaonekana, lakini pia kwa sababu za kitafiti ambazo zinaonekana. Kwa mfano, serikali ambayo ni modern au serikali nyingi za kisasa duniani zinapimwa uwezo wake wa kuendesha mambo yake, lakini vile uwezo wake hata kukopa na kuendesha mambo yake kwa ufanisi na mashirika fulani ambayo yanaitwa credit rating agency. Duniani kuna credit rating agency kubwa tatu, moja inaitwa Moody, Fitch na Standard and Poor. Hizi kampuni tatu za ukaguzi duniani kubwa kabisa zinamiliki biashara ya ukaguzi kwa zaidi ya 90%. Hii kampuni ya Moody peke yake ambayo ndio inaongoza duniani inamiliki biashara hii ya kufanya kaguzi kwa serikali mbalimbali duniani na mashirika makubwa duniani. Inamiliki soko la biashara hiyo kwa 45%. Katika historia yetu tangu tupate uhuru mpaka leo, ni serikali ya awamu ya 5 peke yake ambayo imefanyiwa hiki kitu kinaitwa Credit Rating Agency. Katika ripoti ya mwezi wa 3 mwaka 2017 ambayo ilifanywa na Moody na inapatikana kwenye tovuti ya Moody, inaonyesha kwamba serikali ya awamu ya 5 ilipata daraja la B1.
Ukilinganisha na serikali za Rwanda, Uganda na Kenya ambazo zote zilikuwa na B2, zilikuwa na B2. Kule Kenya ilikuwa ni mjadala kwamba inawezekanaje uwezo wa serikali ya Kenya, Tanzania uwe mkubwa kulinganisha serikali ya Kenya. Lakini hicho ndicho ambacho kilichopata kuonekana. Na hii ni taasisi au taasisi independent ilifanya tathmini na ikaonyesha hivyo. Hiyo moja. Lakini jambo la pili, unapozungumza kwamba serikali hii ni ya ufujaji, zipo ripoti mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba kwa tofauti kubwa sana. Kwa mfano, ripoti ya World Economic Forum ya mwaka 2019 kwenye kitu wanaita Executive Opinion Survey inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya 28 duniani kwa usimamizi mzuri wa fedha za umma. Ni ya 28. Sasa dunia, katika nchi 186 ambazo zilifanyia utafiti duniani, Tanzania ikawa ya 28. Kuna baadhi ya nchi za Ulaya tumezitupa nje. Hapa nchi za jirani zetu hapa, Kenya ni ya 70, Uganda ni ya 100, Botswana ni ya 37, Ethiopia ni 48, Msumbiji ya 118, Malawi ya 106. Sasa sisi kuwa namba 28 peke yake inaonyesha kabisa kwamba hii ni serikali makini na ni serikali yenye udhibiti na ni serikali ambayo thamani ya fedha katika utekelezaji wa majukumu yake inaonekana. Ukiacha hiyo, ukiangalia ripoti ya World Economic Forum ya mwaka 2018 inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa kwa uchumi jumuifu katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo kimsingi ndio Afrika yenyewe. Katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ndio inaongoza kwa uchumi jumuifu, uchumi unaobeba watu wengi mwaka 2018. Katika Afrika nzima Tanzania ni ya tatu, kwa maana kwamba kuna Tunisia pale na Algeria ambazo wote nafahamu kwamba pengine sababu ni nini, lakini kwa maana ya nchi hizi za wenzetu ambazo ndio sehemu kubwa ya Afrika, sisi tunaongoza. Sasa inawezekana pakawa na bado hatujafikia mahitaji ya kila mtu na pengine hatujamaliza matatizo yote ambayo yanahitajika kumalizwa, lakini hii tofauti hii, hizi rekodi hizi ni za msingi na zinapaswa kutosheleza kabisa kutia moyo kwamba yes, zipo changamoto lakini tuko kwenye the right track. Labda hoja kwamba wananchi wapoteze imani na serikali, inawezekana mtu akaizungumza kwa sababu za kisiasa pengine, kwa sababu tunapokuwa kwenye ushindani kila mtu pengine anataka apate madaraka yeye, lakini kikubwa tafiti zinaonyesha nini? Kwa mujibu wa ripoti ya Transparency International kwa mfano, ile Global Barometer inayopima maoni ya watu kuhusiana na masuala ya rushwa kwa mfano, katika mwaka 2019 ilionekana kwamba imani ya watu kwamba serikali inapambana na ufisadi ilikuwa asilimia 72 ukilinganisha na imani ya watu kwamba serikali inapambana na ufisadi mwaka 2015 ambayo ilikuwa asilimia 13. Kwa imani ya watu mwaka 2019 ilifikia asilimia 72 ukilinganisha na imani ya watu kwa serikali yao mwaka 2015 ambayo ilikuwa asilimia 13. Lakini pia katika nchi 35 37 ambazo zilifanyiwa utafiti kuonyesha katika Afrika, palikuwa nchi 37 katika Afrika zilifanyiwa utafiti kuona kwamba ni nchi ipi ambayo wananchi wake wana imani na serikali yao kwamba inapambana na ufisadi. Tanzania katika nchi 37 ilikuwa namba moja. Kwa Tanzania tulikuwa namba moja katika nchi 37 ambazo zilifanyia utafiti Afrika kwamba ni serikali gani ambayo watu wana imani nayo kwamba inapambana na ufisadi. Na at the same time Tanzania ukilinganisha na 300 na 405 unaona tumetoka asilimia 13 mpaka 72 kwa imani ya wananchi kwamba serikali yao ina. Hii ni credit kubwa kwa serikali. Yes, kuna challenge mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yake, lakini hii ni tofauti kubwa sana ya kwamba wananchi sasa wanaridhika na jinsi serikali yao inavyoendesha mambo na inavyosimamia fedha. Sasa misingi ya uchumi inajengwaje? Ndio hiki ambacho kinafanyika sasa hivi. Kwa mfano leo mambo ambayo tulipigania kwa muda mrefu kwamba kama nchi ambayo ina ukubwa wa nusu Ya eneo la Afrika Mashariki kukosa reli ni changamoto. Leo Tanzania inajenga standard gauge, inajenga reli ya kisasa. Hii ni achievement kubwa sana. Huko tulikotoka kukuwa na kipisi hata cha mita 1 ambacho kipata kujengwa. Leo tunajenga reli ya kisasa. Tulizungumza kuhusiana na kupata umeme wa uhakika. Wawekezaji wengi Tanzania walikuwa wakilalamika kuhusiana na umeme wa uhakika. Leo Tanzania inajenga sasa mradi mkubwa wa umeme wa megawati 2115. Hiki ni kiasi kikubwa kabisa cha umeme. Sasa hii ina maana gani kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda? Hauwezi ukajenga uchumi wa viwanda kama una umeme wa kusuasua. Mapinduzi ya katika sekta ya umeme ambayo imefanyika sasa hivi kutoka 2015 na 2020 ni makubwa sana. Mwaka 2015 tulikuwa tunaanzisha umeme megawati 1100. Leo tuna megawati 1600. Pamoja na kuvunja mikataba mibovu ya baadhi ya mashirika ambayo yalikuwa yanatuuzia umeme, lakini bado kiasi cha kuzalisha umeme kimeongezeka kwa takriban megawati 400 katika muda huu mfupi. Kwa hiyo kuna mapinduzi makubwa ya kimiundombinu ambayo yanajenga msingi wa uchumi, lakini pia kuna mapinduzi makubwa hata kwenye ujenzi wa rasilimali watu. Leo kwa mfano takribani watoto 49,000 wanaingia chuo kikuu kupata kupitia mikopo ambayo inatolewa na serikali. Huko tulikotoka kwa 34. Fedha ambazo zinakwenda kwa ajili ya kulipia mikopo ya vyuo vikuu ni takriban bilioni 450. Tulikotoka ilikuwa ni 360. Achilia mbali mambo ya wanafunzi hewa ambayo leo hayapatikani tena. Palikuwa na mikopo hewa kwa wanafunzi hewa ambayo leo hayapatikani. Kwa hata 360 bilioni ambazo zilikuwa zinatolewa wakati ule hapa na pale zilikuwa zingine zinaishia kwenye mifuko ya watu. Leo zimeongezeka, kuna udhibiti, kutoa elimu bure ni mapinduzi makubwa. Kuna takriban wanafunzi watoto milioni 1 ambao walikuwa wanakosa nafasi ya kwenda shuleni kwa sababu elimu ilikuwa inahitaji chochote kile ili uweze kuipata. Sasa hii ni tofauti kubwa. Wapo watu wanaweza kulalamika tu kwamba elimu haina ubora, lakini changamoto ya ubora ilikuwepo hata kabla elimu bure. Kwa hiyo ni masuala ambayo yanatakiwa yaendelee kushughulikiwa tu hatua kwa hatua. Ni concern ya dunia, ni concern ya serikali kubwa ya Afrika, ni mambo ambayo hayaondoi mantiki na uzito wa uamuzi wa kupeleka elimu bure na kusababisha takriban vijana watoto milioni 1 ambao walikuwa hawapati nafasi ya kwenda shule. Sasa kwenye afya ukiangalia mbali ya ujenzi wa zahanati nyingi, vituo vya afya vingi tena vyenye ubora ambavyo tulikuwa tukipata kuviona kama nchi. Leo kwenye dawa peke yake zinakwenda takriban dawa na vifaa tiba zinakwenda bilioni 269 kwa mwaka kutoka bilioni 31 mwaka 2015. Ni ongezeko la takriban 700%. Hii ni ongezeko kubwa sana. Inawezekana hazijatosha, lakini tofauti hii lazima kwa mtu mkweli, mwenye kusema kweli, hakuna asiyeiona. Asiyeiona kwenye kasi ya miundombinu ya afya ambayo inaota kama uyoga, lakini asiyeiona kwenye upatikanaji wa dawa ambao ukilinganisha na huko tulikotoka, kwa tofauti kubwa ya kimsingi, kwa tofauti ya 700%. Na jambo hili linajidhihirisha wazi ukiangalia hata kasi ya malaria maambukizi. Taarifa ya Shirika la Afya Duniani inaonyesha kwamba malaria maambukizi mwaka 2014-15 ilikuwa 14.2%, leo ni 7%. Tafsiri yake ni kwamba kasi imepungua kutoka takriban 50% kutoka 14% maambukizi mpaka 7%. Sasa hii ina maana gani? Ina maana kwamba kwa sababu ya huduma za afya zimesogea na upatikanaji wa dawa umeongezeka ukilinganisha na huko tulikotoka. Tafsiri yake ni kwamba mtu hakai muda mrefu na malaria kabla ya kupata matibabu. Kwa sababu hakai muda mrefu na malaria kabla hajapata matibabu, maana yake ataambukiza watu wachache kabla hajapata matibabu. Na ndio msingi wa hata kasi hiyo ya maambukizi kupungua. Kwa pamoja sababu zingine, lakini upatikanaji wa dawa umesaidia sana. Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo katika hali ya kawaida yanahitaji kiongozi madhubuti sana kuweza kuyafanya. Kiongozi asiyesikia anaposimamia jambo ambalo anaamini ni haki na jambo ambalo la kweli, jambo ambalo lina maslahi ya nchi. Kwa hayo ndio ambayo ningeweza kuyasema kwa ujumla wake kwamba sasa kuna kiongozi ambaye tuna uwezo wa kufanya mabadiliko yoyote yale tunayotaka kwa maslahi ya nchi. Na ni adimu sana kama nchi kupata kiongozi wa namna hiyo, kwa sababu hapatikani muda wote, hapatikani zama zote. Inaweza kuchukua muda mrefu kupata kiongozi wa aina hiyo, na kwa hiyo mnapokuwa naye kwa wakati huo kama vijana, ni wajibu kumtumia, kwa sababu mna nafasi ya kufanya mabadiliko makubwa ambayo kimsingi mmepata kuyafikiria na mlidhani kwamba ni muhimu yafanyike, lakini yalikuwa hayafanyiki.